Kwa hiyo niliposoma kesi yenu kwamba mko mahakamani, mimi nimewaita tu kuja kuwatuliza kwamba kwa kweli sisi tunafungwa mkono. Na nao ushahidi, katibu mkuu wangu hapa Rutabanzibwa alikamatwa kwenye ofisi yake hapa kwa kukaidi kutekeleza uamuzi uliofanywa na mahakama. Ulikuwa wa hovyo sana. Mtu amepewa eneo la wazi, mahakama inasema amilikishwe, katibu mkuu akakataa. Tulikwenda kumgomboa kwa shilingi 500,000.
Naona uamuzi wa waziri ni mzuri. Kwanza ninaona anavyojali kukaa karibu na wananchi, kujua shida na matatizo walionayo. Lakini anafanya jambo jema kwa sababu bila kufanya hivyo hawezi kujua mambo yaliyojificha nyuma. Kwa hiyo yeye kutupa nafasi kama wananchi kuja kumuona ni kujua mambo mengi yanayoendelea ambayo hayako sawa. Ndani ya ofisi yake, nje, kuna mambo ambayo watendaji wanatenda sio sawa, hawatendi haki. Kwa hiyo kuja kumuona yeye ni jambo jema.
Sisi migogoro yetu kwa ujumla karibu watu wote 258 inafanana, kwa sababu ni wamiliki wenye mashamba ambao tulikuwa tukiendeleza hapo awali. Sasa miaka hiyo iliyopita kulianza uvamizi wa maeneo, watu kutoka maeneo mengine kuja kujikatia maeneo yetu na kuyavamia, na tulikuwa tunakuwa na sintofahamu. Lakini nashukuru kwamba siku ya leo Mheshimiwa Waziri kauli na matamshi aliyoyatoa ni kwamba yametoa faraja kwa pande zote bila kuwa na ubaguzi.
Najisikia faraja kwa kuwa tumekutana na waziri na kwa maelezo, kwa sababu amesema atakuja mwezi wa 3 kumaliza hili, na mimi nina imani kwa mujibu wa sheria na haki na rais wetu anavyoendelea kushughulikia wanyonge na waziri anavyoendelea kuwapigania wanyonge, tunajua haki itatendeka.
Tuna ratiba ya kufanya kazi kule. Sasa kuna kazi fulani inaendelea ikamilike. Ikikamilika hiyo tutawaita viongozi wenu, halafu tutakuja. Haya.